Safari yake ya mwisho mzee wetu Patrick J Chalamila. Hapa ni waombolezaji wa kijiji cha Nyololo wakisubiri mwili wa marehemu kutokea Tunduma. Mzee wetu alikuwa na ushirikiano sana na wananchi na jamii yake, hasa vijana, na ndiyo maana usiku huu wako hapa kusubiria mwili wa marehemu.
Kaa nami Bwana.
Mwili wa marehemu sasa unawasili kutokea Tunduma ukiongozwa na kijana wake Maripula Chalamila, huku akisindikizwa na ndugu na marafiki mbalimbali kutokea Tunduma. Kikundi cha Shikamoo Pesa, wakala wa Foroza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM.
Ni usiku sana, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Oh, siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha.
Hadi kidogo.
Hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kaa nami. Oh, haleluya. Kaa nami Yesu, nakuhitaji usiku na mchana. Haja ya moyo wangu ni kwamba nikae na wewe milele, nitembee na wewe, nikule na wewe kila wakati Bwana. Gusa maisha yangu. Oh, haleluya. Asante Bwana. Oh, nina haja na wewe Yesu. Haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Oh, haleluya. Nakuhitaji Bwana.
Huku.
Yaliyotoka humo yani safi na damu unifanya mshindi kwa kazi yote pia sitimizi sheria nijapofanya bidii na kulia na hayaishi makosa ni wewe muokoa.
Na hapa ni vijana kutoka Shikamo Pesa wakiungana na wananchi wa kijiji cha Nyororo kwa ajili ya kuchimba kaburi la kumhifadhi mzee wetu Patrick J. Chalamila. Walichimba kwa ushirikiano, upendo, umoja na mshikamano mpaka kaburi lilivyokuwa tayari.
Hapa ni kikao cha familia wakijadili namna watakavyoendesha mazishi kwa siku hii ya leo. Baada ya kikao cha familia, sasa ni wakati
Kilichozungumzwa si kibaya, kwa sababu hata sisi wenyewe hatuelewi kwamba kuzikwa vile mama pale amesema kuzikwa vile, shangazi amesema hatuelewi kwamba yeye alikuwa anamaanisha nini.
wa kuaga mwili wa marehemu ili kwenda kumhifadhi katika makaburi.
Kwa hiyo sisi, kwa sababu hiki ndio kikao cha ukoo, ujumbe tumeuleta, limefanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi, maanake sisi tayari tuko huru. Kama kutakuwa kuna lolote, sisi tuko huru. Kwa hiyo tutashiriki kama mzee alivyosema, mazishi ya kawaida tunaenda tunafanya vizuri kabisa, ila kikubwa tumeleta ujumbe ambao mzee afanya nini, aliutoa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Labda mimi nashukuru kwa kufikia mwafaka. Anasema hao wazee mbarikiwe sana. Mama ubarikiwe, mama mzee ubarikiwe. Nadhani ukisoma Ayubu 14 fungu la kwanza na kuendelea, asema aliyekufa hajui lolote. Kwa maana kwamba wewe hata kama pengine ulimfikiria kumheshimu, kama ukumheshimu wakati yuko hai, leo hata ungeonyesha heshima ikoje, yaani yeye hana lolote duniani. Kwa maana hiyo nataka niseme hivi, nashukuru kwa sababu tunachoweza kukifanya ni kile ambacho hata jamii inaona kweli bado tuna Mungu. Lakini tukionekana tunamzika kipagani, bado hata sisi tunaonekana bado Injili haijatukomboa. Mimi ushauri wangu kwa sisi vijana wenzangu, naomba tusome Biblia. Itatukomboa mengi sana, itatusaidia mengi sana. Kwa maana hiyo kwamba hii migogoro hii, kwa vile watu hatujazama kwenye maandiko, mtu akifa hajui lolote kabisa. Hata kama pengine sema kwamba leo ngoja nitoe sadaka, sadaka tosha kabisa. Mimi nashukuru kwa mwafaka, mwenyekiti barikiwe, viongozi na pamoja na wazee mbarikiwe sana. Mimi na imani kwamba tumefikia mwafaka wa jambo hili. Kwa maana hiyo, labda kama kuna mambo mengine mwenye familia inaweza kama ina maana kaburi kule tayari limeshafanya nini, limeshamalizika. Kama kuna jambo jingine mwenyekiti tunaweza kumalizia hapo tukaendelea na mambo yaliyosalia.
Mara mtu wa serikali ulikuwa unawasiliana nao. Sasa naona mkuu wa wilaya anajua na naona marehemu sasa, nikirejee kwenye mada yake ya kuzikwa, amekaa kwa kuzikwa ameshika hiyo nini sijui sime, ndio maana kwa kuweza kuweka wazi kwa watoto, lakini yule mimi ninavyojua ni mtu wa jeshi. Kwa hiyo mwenyekiti, inaweza likaja baadaye kwa kuwa yule marehemu hakutoa taarifa kwa watoto, naweza likaja likasumbua baadaye, lakini kwa kuwa ulikuwa unawasiliana nao na ninaona kiegezo kikuu alichokuwa nakikataa jeshi lisije kwa ajili ya hii, maanake jeshi halijui hiyo mambo ya kuzika mtu amekaa. Sasa mimi sijui mwenyekiti hapo utaliwekeje.
Mkuu wa wilaya anasema kama angekuwa ametoa tamko yeye kwamba nitakapokuwa nimekutwa na mauti, nyinyi familia naomba mtoe taarifa jeshini, jeshi lingeweza kuandaa. Sasa kwa kuwa marehemu mwenyewe alikaa kimya, hakutaka kuwatambulisha watoto na kuwaagiza hilo, wanaomba tuzike kifamilia. Kwa hiyo ameagiza kwamba ingekuwa alitoa, ndio maana nimeanza kuwauliza kwamba alitamka kwamba mimi nilikuwa mtumishi wa jeshi na nikifa naomba mtolee taarifa jeshini. Wanasema hapana. Labda kati yetu sisi, kama nimeuliza kiuwazi, kama kuna mmoja aliwahi tamka.
Amefafanua hapo vizuri. Yeye mzee hajawahi kuliongelea, na hata hivyo tulichofanya alipofia pale, yuko mwanajeshi ambaye amefanya naye kazi miaka mingi sana, yuko hapo nje mzee, na yeye alilifuatilia hilo. Wanasema huo utaratibu upo, lakini kwa askari, yani kwa hao askari ambao wamestaafu, labda awe na cheo, alikuwa na cheo kikubwa sana, kuanzia majenerali ndo wanazikwa wastaafu, ila hao kama mwenyekiti anavyosema, tufanye utaratibu wa kiraia. Asante.
Basi ni hili la kuzika mila, lakini pia ameshauri sana kwamba wanafamilia, hebu tubadilike. Cha kwanza, kumzika mtu, kumtoa kwenye jeneza na kumshika mkononi na kumzika katika hali ya uduni ni kumdhalilisha mtu utu wake. Hebu tuone sisi wanafamilia tunafika mahala jeneza tumenunua kwa gharama, wanaweza kutafakari vitu vingi sana ambavyo sio rafiki sana kwenye familia yetu. Kwa hiyo ameshauri kwamba tujaribu kushauri familia ikubali kuzika katika hali ile ya kawaida. Ndio maana tumedodosa kwa kuwa ni jambo ambalo limekuwa limechelewa kwenye mawasiliano ya watu wa kanisa. Hatutaanza mawasiliano sasa hivi. Tumeshakuwa muda umeisha. Ili sisi
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. It's been a long day without you, my friend.
Bwana Yesu asifiwe.
And I'll tell you all about it when I see you again.
Basi hilo naomba ndugu wa familia ajaribu kupiga picha kubwa
We've come a long way from where we began.
kuaga mwili wa marehemu. Basi mtumishi wa Bwana, karibu kwa neno.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo uhuru wa Yesu ni wa milele.
When I see you.
Uhuru wa Yesu hapa kwa ajili ya kutoa neno la matumaini kwanza, lakini nimemheshimu Mungu, ndio maana sisi tuko hapa. Tunasema asante sana mwenyekiti wa kijiji, lakini pia mwenyekiti wa mtaa na vitongoji. Tunatambua uwepo wa watu mbalimbali waliotoka maeneo mbalimbali Tanzania kwa ajili ya kuja kumsindikiza ndugu yetu mzee wetu Patrick J. Chalamila. Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa ajili ya tafakari ya kufungua kwa maombi katika ibada hii fupi ya kuhubiria sisi tuliobaki, lakini na somo ambalo litoka kwa mama yetu maarufu kama Mama Kagame. Karibu kwa kutufungulia kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni na msiba wa baba yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaliinua jina lako na kulitukuza Mungu wetu. Tunaomba uwepo wako utamalaki mahali hapa. Mungu Roho Mtakatifu, shuka useme na watumishi wako, shuka useme nasi wote Mungu. Tunahitaji kusikia neno lako. Neno lako ni chakula, neno lako yetu, tukapate kufundushika kwa maneno yatakayotamkwa mahali hapa. Katika neno lako Mungu, tukapate kugeuka na kugeuka kutoka kwenye giza kwenda kwenye nuru yako Mungu wetu. Anza nasi ibada hii ya mazishi fupi, umalize nasi katika jina lako Yesu Kristo tunaomba kibali chako. Amen.
Asante. Basi
Pata katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hata ule wa 18. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Mtumishi wa Mungu sasa anaenda kulifafanua na kuendelea kusema nasi katika neno la Mungu. Tunaomba kibali hicho, Mungu Roho Mtakatifu, mtumie mtumishi wako katika jina lako la Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakwenda kutafakari kwa Mwana na Roho Mtakatifu. Somo letu la leo katika Injili kutoka katika waraka huu kutoka kwa wa kwanza wa Thesalonike, tunafundishwa juu ya kuto kunungunika kwa habari ya waliokwisha kufa. Sisi tunafahamu kila mmoja hapa alipo kwa imani yake anaamini kitu chochote kile. Nchi yetu tunaambiwa haina dini, lakini watu wake wanazo dini. Kwa hivyo imewapa watu uhuru wa kuabudu chochote kile ambacho unaweza kukiabudu wewe, uwe Muislamu ya mwili wa nyama. Sisi Wakristo tunaamini kwamba wakati Yesu anakwenda kuyakabili mateso, akiwa katika hatua za kukamatwa, alipokuwa katika bustani ya Getsemani kule mlimani, analia sana. Alichokuwa analilia ni kwamba roho yangu iladhi, lakini mwili wangu ni dhaifu. Roho yangu iladhi, lakini mwili wangu ni ukweli. Hatuna namna nyingine ya kwenda kwa Mungu bali kubaliana ni nani awe wa kwanza kufa hapa. Kwa nini miji yetu tunazungushia fensi kubwa? Kwa nini gari yetu unatembelea tairi zako ziwe imara sana? Kwa nini una hospitali zipo? Zote hizi ni kujaribu kujitihada za kukwepa kifo, lakini ukweli uliopo ni kwamba kila nafsi iliyo hai itaonja mauti. Uwe unasali usiwe unasali, kuna siku utakufa. Sasa njia pekee ambayo tunatakiwa tuiendee watu wa imani zote, kwa sababu ukimleta Muislamu hapa, ukimleta Mkristo hapa, ukimleta Muhindu hapa, ukileta Muhindu Shri Mbaniani, wote watatambulika kwa jina la binadamu. Kwa hivyo neema ya kimungu imefunuliwa kwetu sisi wote, lakini swali ni je, tutakufa kifo gani? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Utakufa kifo gani? Biblia Takatifu inahimiza kwamba ni heri wafu wafao katika Bwana. Leo ukipita maeneo mbalimbali kuna makanisa yamejengwa. Hatusemi ukasali Lutheran, ukasali Roma, ukasali KKT, ukasali wapi, mradi ambapo wanamhubiri Mwenyezi Mungu aliye hai na wa haki, uende ukasali, ambapo utapata kanisa litakalo kuongoza katika ukweli wako, kanisa ambalo mwisho wa siku linakuambia kuna maisha baada ya haya.
Sidhani kama kuna mtu anataka mwisho wake akifa afukiwe tu. Kila mmoja angependa kuzikwa kwa heshima zote. Tunapenda siku moja tustiriwe, tukumbukwe, lakini hakuna maisha yaliyo mazuri kama maisha ya kuishi katika uchaji wa kimungu. Leo tunawahubiria watu tulio hapa wote kwa nafasi zetu na kwa dini zetu kwamba walikuwepo watawala mbalimbali wa kiulimwengu. Hata ungekuwa rais, ungekuwa mbunge, ungekuwa waziri, ungekuwa tajiri wa dunia, amini usiamini, kuna siku moja utakufa, utayaacha maisha haya, utakwenda mbele za haki. Kwa hivyo turudi katika dini zetu, turudi katika njia zetu za Mungu aliye hai, Mungu wa baba zetu aliyefanya matendo makuu ambayo dunia hii haijapata kutokea tena. Wachungaji wanahubiri sana, vijana wenzangu, wazee wenzangu, waamini wengine wote wa dini zote, tumrudie Mwenyezi Mungu wakati tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimrudie Mwenyezi Mungu katika wakati tumechoka. Mungu naye anapenda vitu vizuri. Mungu ana lakini tupeane tumaini kwa wale ambao wanajiona ni wadhambi, wanajiona ni walevi, wanajiona ni wazinzi. Usiache kumtumikia Mungu hata ukiwa katika hali hiyo. Kuna siku moja Mungu atakukomboa, utabadilika na utairejea njia yake. Hata kwa wanaoamini imani za kishirikina, wanaopiga ramli, wanaoshikilia mambo ya zamani, mambo ya matambiko, wanapaswa kutambua Yesu Kristo alikuja.
Ni mwanajeshi wa Jeshi la Akiba, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, wilaya ya Mufindi. Patrick Chalamila amekuwa ni mwenzetu katika ushirika wa Jeshi la Akiba wilaya ya Mufindi. Tumepata taarifa, lakini tuseme chochote kilichozaliwa hakina budi kufa. Tutoe pole sana kwa ajili ya familia ya Patrick Chalamila. Mungu awatie nguvu hata katika hili, kwa sababu wote ni wapitaji. Patrick amemaliza safari yake Chalamila. Basi wilaya imewakilisha wilaya Mufindi. Wanatoa pole sana kwa ajili ya msiba huu, na haya myasahau.
Maisha yake. Basi Bwana asifiwe sana. Kuna anaitwa Msangi.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Najua mtashangaa nimesema asalamu alaikum, mimi ni Muislamu. Mhubiri amezungumza maneno mazuri sana ya Kiislamu, akasema kila nafsi itauonja mauti. Tunasema kule nafsi dhakatul mauti. Sisi kama mawakala wa forodha tumefiwa, ingawa aliyefiwa zaidi ni Bwana Malekula ambaye amefiwa na baba yake, lakini kwa sababu ya ushirikiano wetu na ukaribu wetu na yeye, na sisi pia tumefiwa, ila kwa sababu sisi tumemsindikiza, naomba niseme poleni sana kwa kufiwa familia ya Chalamila, lakini pia familia ya watu wa Nyororo.
Asante.
Hakuna maneno mazuri ya kusema zaidi ya pole, lakini kila kwa waliobaki kama alivyosema mchungaji na kiongozi wangu ni mchungaji, lakini kiongozi wangu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kufanyia shughuli zangu. Kwanza nilikuwa sijui kama mzuri sana, hata mchungaji jirani yangu angekuja kujifunza kwake. Lakini yote kwa yote hakuna kitakachobadilika, ila tu Kitu kikubwa sana ambacho unapaswa ujifunze, sisi tunajifunza mpaka tunakufa. Yaani mwanadamu yuko shuleni, usije ukadanganywa kwamba wewe umemaliza unajua kila kitu. Huwezi kujua kila kitu. Kila siku ukiamka, ukikutana na changamoto unajifunza na kuiga kwa wenzio kwamba wanazimalizaje. Kitu kikubwa sana ambacho labda mimi naomba nikiseme ni ushirikiano. Hakuna anayeweza kumaliza jambo akiwa mwenyewe, na ndio maana sisi tumefiwa kwa sababu mwenzetu amefiwa, na tuliona umuhimu wa kuja hapa ili kushirikiana na nyie. Somo mnalojifunza hapa ni nafilisika. Kwa hiyo kimsingi, kama binadamu, naomba tuheshimiane, tupendane, tushirikiane. Asanteni sana, poleni sana. Na nimemwona mwenzangu Kamugisha amekuja unge hapa hapa amalize. Asante sana, karibu sana bwana Kamugisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nitoe pole sana kwa familia hii, lakini pia nitoe pole kwa watu wote mlioko hapa mliotoka mbali. Kwa niaba ya Chikamopesa nisiwe na maneno mengi. Mfiwa akiwa kama mwenzetu, tumeshikamana toka huko mpaka hapa na tayari tumemwezesha kwa namna moja au nyingine kumpa chochote kumsaidia katika msiba huu. Kwa hiyo niseme poleni sana. Mwenyezi Mungu awalinde. Tushukuru na tuombe tunaorudi tuweze kurudi salama. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Emmanuel, ni mwakilishi wa Be Forward. Nimetumwa na kampuni kuja kuwapa pole sana, kuwapa pole wanajamii wote wa hapa kwa msiba wa mzee Patrick. Patrick ni baba wa mtumishi mwenzetu, zonal manager wa kampuni ya Be Forward Malipula Chalamila. Kwa hiyo kampuni ina masikitiko sana, imeomba niwape pole nyingi sana na muendelee kufarijiana. Asante sana.
Asante kwa pole hizo. Mzee Sinyambi.
Msifu. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya wanangu hawa, huyu Malipula na wenzake. Nasimama hapa kama mstaafu au mwenzangu huyu aliyefariki, tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kama alivyozungumza mwakilishi wa wanachama wenzake waliopo hapa. Sasa basi, nilizungumza mengi kule Tunduma, naona niseme tu poleni, poleni sana wanakijiji cha Nyororo. Poleni, poleni sana wanafamilia yote ya Chalamila. Tunachoomba muwe na ushirikiano na hawa watoto waliowaacha, muwaunganishe wawe pamoja. Hilo ndio ombi langu kubwa. Hawa watoto mimi nimekaa nao kwa muda mrefu, tulikuwa nakaa nao jirani na nimewakuza au tumewakuza pamoja. Kwa hiyo kama mzee mwenzangu amenitoka, lakini naombeni wanafamilia muungane pamoja, muwaunganishe hawa watoto wawe pamoja. Asanteni sana.
Basi kuna uongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka katika sehemu ile ya
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina budi, nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na tumekuwepo hapa kwa niaba ya ndugu yetu, kaka yetu, mdogo wetu, ndugu Malipula ambaye tunaishi naye katika kata yetu ya Chapwa, lakini tuko hapa kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na baba yetu, babu yetu, mzee wetu na mshauri wetu. Sisi tunaamini tumepata pigo kubwa kumpoteza mzee wetu. Nichukue nafasi kusema poleni wote tuliokusanyika katika msiba huu. Poleni sana. Za muda, Chama cha Mapinduzi jimbo la Tunduma pamoja na mkoa wa Songwe pamoja na kata ya Chapwa ambako ndiko anakoishi ndugu yetu Malipula. Salamu hizi ni special kwa ajili ya chama, kwamba chama kinatoa pole sana sana kwa wanakijiji ambao tangia jana mmekuwa na sisi, mmetusubiri, mmetupokea, mmetuhudumia.
Chama cha Mapinduzi kinasema poleni sana. Lakini pia tumemfuata ambaye ni Malipula ambaye ni mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Songwe, kwa maana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetoa lambilambi. Wakati tunaondoka nyumbani tulikabidhi lambilambi zinazotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini hapa tumesimama kwa maana ya kutoa pole ya pamoja, kwa kuwa ndio safari ya mwisho ya kumwaga baba yetu kuelekea katika nyumba yake ya milele. Hivyo tunasema Malipula, Mungu akutie nguvu. Umeondokewa na mtu muhimu, bado tulikuwa tunamhitaji baba yetu endelee kutulea na kutushauri na kutuhudumia ipasavyo. Tunasema familia yako, funga mkanda, Mungu akufariji kwa maneno anayojua Mungu. Pole sana, jifunge mkanda kaka yetu. Sana sana watu wote ambao tumehudhuria msiba huu, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, salamu zake ni hizo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Naitwa Thomas Simon Mwandenuka, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo mtoto wa marehemu kwa maana ya kaka yangu tunafahamu kwa jina la Malipula, ndio jina maarufu pale, kwa sababu nje ya yote pia yeye ni katibu hamasa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe na amekuwa ni mlezi wangu sana, na hata mwaka jana baada ya kubahatika kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikajikuta kwenye mtaa nao uongoza huku utawala wa kastamu, pia ofisi anayofanyia kazi ya Be Forward ipo katika mtaa wangu. Kwa hivyo watu wote waliotoka kuongea hapa akiwemo mwenyekiti wa maajenti, kuna
Kujumuika. Natoa pole sana kwa tatizo ambalo limetokea. Najua huyu ni mlezi wa hapa, mumeshirikiana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo naomba tutoe pole, tuzidi kumsindikiza baba yetu salama. Asanteni viongozi, asanteni nyote, poleni sana.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa msiba. Nimesimama hapa kwa niaba ya vijana na maisha. Hatuna mengi ya kuongea. Tumekuja kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, Malipula Chalamila. Tupo naye kama kaka, tupo naye kama mdogo wetu kwa wengine, lakini tumeguswa kwa pamoja. Tumemuuguza baba yetu, tulipata taarifa toka alipokuwa Tunduma, alipolazwa mpaka umauti umemfika. Hatuna kikubwa cha kusema zaidi ya kuwapa pole na Mungu awatie nguvu, awape faraja. Sina la kusema zaidi. Malipula, tuna chochote cha kukushika mkono, ila ni baada ya kuzika. Poleni sana Wananyololo.
Asante. Kwa niaba ya upande wa mke wa Malipula, jamani, tunapenda kutoa pole kwa watu wote mliokusanyika mahali hapa. Wazazi wako njiani, wanatoka Songea, sio muda mrefu watafika mahali hapa, lakini sisi tupende tuseme asante kutukusanya mahali hapa. Kwa niaba ya mke wa Malipula tunasema asanteni jamani. Mungu awabariki. Amen.
Haya, asante.
Wakina mama msiondoke wote tafadhali, lakini tunaomba wale waliokuja na vyombo vya usafiri, maana tunapokuwa wetu wamechoka, kwa hiyo tunaomba tuwasaidie tena usafiri tuweze kuwafikisha mahali ambapo tunakwenda kumzika. Lakini wale wapishi tunaomba tafadhali mbaki kwanza, ili baadaye mtuweze kutupokea. Wale wenye vyombo vya usafiri tafadhali jamani. Wale wenye usafiri jamani, naona kuna mabasi hapa. Naomba basi watusaidie tuweze kufika mahali husika. Kwa wageni pale ni parefu, tumepazoea sisi wenyeji.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day.
Ambayo ni asili yake. Tunakuomba wewe ndio mkamilifu, maana tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tunaomba udongo.
Tumpishe.
Patrick J Chalamila, wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbini. Mwenyezi Mungu akufufue siku ya mwisho. Tunaomba watoto wa marehemu na watu wote, ndugu na familia wote, watoto wa marehemu wote. Tunaomba koleo moja iende kwa kina mama walau waguse kule waliko. Iende koleo tu. Tunaomba udongo huo uende kule. Chota tunaomba.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way from where we began.
Yeah, we came a long way. You know we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost.
And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Yeah. Yeah.
When I see you again, see you again.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh,
Uh-huh.
when I see you again.
Yeah.
Hata ni ibada ya kuweka msalaba. Hii ndiyo mbao ya mti wa msalaba ambayo inawakilisha ishara ya mkombozi kwa kila Mkristo, kwa sababu wote tumekombolewa kwa njia ya msalaba. Kumbuke Patrick J. Chalamila siku ile ya mwisho atakapokuja katika ufufuo wake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru wote mlioandaa nyumba hii. Basi tukaribishe neno fupi kutoka kwa mama yetu.
Sura ya 28 tunaanza na ule mstari wa pili. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona.
Haya nimekwisha waambia. Amen.
Sana mama kwa somo. Tumekuja kujifunza kufa. Waswahili wanasema asiyejua kufa achungulie kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaykum. Uhuru wa Yesu ni wa milele. Uhuru wa Yesu. Basi ndugu na jamaa mlioko hapa wote, nimesema kule mwanzo hakuna fundi wa kifo. Hakuna fundi wa kifo. Hata ungekuwa maarufu utakufa tu. Kwa hivyo wito wa leo tunahimiza vijana, wasichana, wavulana.
Hata kama kuna ugomvi, mwambieni Mungu, tunakuomba wewe uwe kiongozi wetu, uwe msimamizi, ututangulie kila atakayetamka neno likuhusu wewe Mungu, liunganishe lisibomoe. Basi nakuambia Malipula, familia yako wewe utakuwa kinara ambapo Mungu atakusimamisha vizuri. Hata kama kuna wakorofi, mwite Mungu, atawashikisha nidhamu na mtakuwa vizuri. Mungu awabariki sana, mumshike neno lake. Amen.
Tumpigie makofi mengi sana mama yetu, ndiye ambaye amesaidia kuondoa wingu zito kwa ajili ya uzima wa afya roho na mwili. Tazama, wewe ndio umeruhusu haya yatokee. Mzee wetu amelala katika nyumba yake ya muda. Tunatambua kuna siku utamwita unapokuja kuwafufua wale wafu ili waungane katika ile parapanda utakapoiita wewe. Tunaomba uisaidie familia hii ya huyu mzee ikapate kuwa na umoja, lakini tunaomba uwasaidie watu wote waliofika katika mazishi hayo, wajalie amani na watambue mwili wa binadamu ndio unaolia na ni udhaifu, lakini kwako kuna tumaini lipo ulilotuahidia Mungu wetu. Ubariki pia wale wote ambao wametoka na vyombo vya usafiri maeneo mbalimbali, wakitoka hapa wakapate kurudi salama. Tunakuomba pia wajalie viongozi wa kiserikali wa hapa Nyololo tuliowakuta walivyotukarimu, uwazidishie wawatumikie wananchi kwa kufuata hekima yako, maana uongozi, mamlaka vinatoka kwako Mungu wetu. Tunakuomba pia ubariki katika kipindi hichi ambacho tupo katika mambo ya kiuchaguzi. Amani ni kubwa kuliko wewe, uongozi unatoka kwako. Wajalie umoja wa Nyololo na watu wa maeneo mengine yote. Bwana, ukiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina.
Kuwasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Kwanza niwape pole hata nyinyi mtakuwa kama. Tutasoma historia fupi ya marehemu. Tukumbuke kuwa marehemu alikuwa na historia ndefu sana, lakini leo tutasoma yale machache ambayo ni ya muhimu sana. Sawa sawa ndugu zangu. Mzee Patrick Juma Chalamila alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1951 katika kijiji cha Nyololo, wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Nyololo tangu mwaka 1961 hadi 1964 na baadaye kwenda middle school Kalenga ambapo alimaliza mwaka 1968. Marehemu alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT mwaka 1969 na baadaye kujiunga na Jeshi la Wananchi mwaka 1971 ambapo alifanya kazi hiyo kwa miaka 33 mpaka alipostaafu mwaka 2004. Marehemu alianza kuugua tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2020 kwa kusumbuliwa na maumivu makali ya tumbo na mapafu, ambapo vipimo vya kitaalamu vilibainisha uwepo wa maji katika mapafu. Marehemu alipata matibabu katika vituo vya afya, kituo cha afya Tunduma, kituo cha afya Moravian na baadaye kupata rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, yaani Vwawa. Kwa kule makao makuu ya mkoa wa Songwe yako sehemu moja inaitwa Vwawa, ambapo umauti ulimkuta tarehe 16 mwezi wa 9 2020. Marehemu ameacha mjane mmoja, watoto 15 na wajukuu 20. Familia inapenda kutoa shukrani kwa madaktari wote na wahudumu ambao Ambao wamejitoa kwa moyo kumhudumia mzee wetu Patrick J Chalamila. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Asanteni kwa kunisikiliza.
Pamoja na kwamba tatizo hili ni kubwa, Mungu awabariki sana kwa yale mlioyafanya. Niwashukuru viongozi wetu waliosimamia kikao hiki, wameendesha mambo vizuri sana kwa mpangilio mzuri. Mimi nisipoteze muda. Sisi tumetokea Tunduma, kata ya Chapwa ndipo ambapo safari imeanzia kuja hapa. Lakini Tunduma kuna vikundi mbalimbali, vikundi vya Shikamoo Pesa na wengineo. Wameshuka kwenye kata ya Chapwa ndani ya halmashauri ya mji wa Tunduma kuja kuanza safari pamoja kutoka kata ya Chapwa mtaa wa Isanzo. Kwa hiyo tulipokuwa tunaanza safari pale, kuna huduma tulizozifanya kule, michango yetu yote, taratibu zote tulikamilisha pale. Hivyo ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Mungu awabariki, mmetupokea vizuri. Pia tunaomba safari itakapokuwa inaanza, unapokuwa umebaki maeneo haya, tuombee tunapoanza safari, na wewe uliopo hapa na sisi tunapoondoka, tutaombea sana mji huu na tutamshukuru Mungu kwa yote mlioyafanya, na Mungu awabariki.
Basi nashukuru kwa maneno.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru sana watu wote hapa Nyololo ambao wamepata kushiriki katika shughuli ya mzazi wetu, lakini pia nipende sana kuwashukuru watu wote ambao wametoka Tunduma wamekuja kuungana na sisi, lakini pia wote waliotoka mikoa mingine kama Mtwara, Ruvuma, Dar es Salaam na kwingineko. Kwa kweli sisi hatuna cha kuwalipa. Kikubwa ambacho tunaweza kusema ni kwamba hiki ambacho mmetufanyia sisi imekuwa historia kubwa sana kwetu, na tunaamini tutaendelea kuwafanyia wengine. Kwa kweli kifo cha mzee wetu kimetuumiza sana, lakini maumivu haya ni mipango ya Mungu. Kweli kweli ni mipango ya Mungu. Mwisho niseme kama familia ipo sehemu inawezekana tumewakosea, tunaomba kwa yeyote ambaye tumemkwaza katika shughuli yetu hii, tunaomba sana atusamee. Lakini kwa kusema hivi pia nilikuwa naomba sana ndugu zangu Wananyololo, tuendelee kushikamana. Naamini wingi huu wa watu hasa vijana, naona inawezekana babangu na huyu baba yetu aliishi vizuri na watu hapa Nyololo. Hivyo tunawashukuru sana wote. Kipekee tunaye kaka yetu wa kwanza kabisa kuliko sisi wote. Nilikuwa naomba asalimie, alafu tutarudisha maiki kwa mwenyekiti.
Mimi naitwa Mkami Patrick Chalamila, kijana mkubwa wa mzee marehemu. Nisingependa nichukue muda mwingi, isipokuwa tunawashukuru kwamba umma huu mliokusanyika hapa, hii inaonyesha ni upendo wa hali ya juu sana, na inaonyesha ni kiasi gani mlikuwa mnaishi vizuri na mzee wetu. Hivyo na mimi nasisitiza umoja huu, upendo huu basi uendelee kwa kila atakayekutwa na tatizo la namna yoyote. Ninaishi Dar es Salaam na nimefika jana na nimefika alfajiri ya leo. Hivyo na mimi pia nashukuru kwa kushiriki nasi. Basi niombe Mungu na katika yote yatakayotokea katika kijiji chetu, basi tuomba tushiriki pamoja, lakini pia tunawakaribisha sana Dar es Salaam. Nawashukuru sana Shikamoo Pesa na vikundi vingine vyote kutoka Tunduma na kutoka mahali pengine pote. Mungu awabariki sana kwa yote mliyofanya, awaongoze vema, awape tumaini jipya, awape nguvu. Kwa kweli nimefarijika sana, pamoja na kwamba tuko kwenye majonzi, lakini nimefarijika sana. Asanteni sana.
Basi mwisho, kwa niaba ya familia tena tunapenda tuwaombe tukitoka hapa tufike nyumbani, tunasema tunawe maji, na baada ya hapo nadhani taratibu zingine zitaendelea. Na kuhusu msiba, Kwa hali yetu kwa leo tutalala pale kwa ambao watakuwepo. Nadhani kesho itakuwa ni mwisho. Nadhani tutabaki wanafamilia ili tuweze kuendelea na taratibu zingine. Namaanisha wanafamilia na wanaukoo wote. Asanteni sana.
Mengi wamezungumza wageni wetu, tena ya faraja sana. Mimi nipende kuchukua nafasi kuwashukuru Wananyololo kwa ukarimu mlioonyesha, kwa sababu wenyewe wamenena haya kwamba tumewapokea vizuri. Nina imani kwamba kama tungekuwa tumefanya tofauti, kuna salamu zingekuja ofisini pale kwamba tumetendewa vibaya, lakini tunashukuru Mungu kwamba wanasema wenyewe, wanashuhudia wenyewe kwamba wamepokelewa vizuri. Nipende kusema kwamba natambua uwepo wa wageni mbalimbali kama walivyojitao. Napenda kuwashukuru sana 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 kwa umoja mlioonyesha kwa ajili ya kusindikiza huu msiba. Lakini pia nimepata faraja kwa kuwepo kwenu Nyololo. Nyololo umechangamka sana. Wana Nyololo tupo? Basi tuendelee kuwasihi wabaki siku tatu, kwa maana kuna kitu ambacho tunachukua kutoka kwao. Na mimi niseme wana Tunduma na sehemu mbalimbali ambako mmetoka, tunawakaribisha, msijisikie vibaya ya kukesha. Na kama kuna changamoto yoyote tawakuta kwenye maombolezo haya, naomba mfike ofisini au mnipigie simu ili tuweze kuwasaidia na kutatua changamoto ambazo zinawakuta. Lakini pia na ninyi mumeomba radhi, na hata sisi ni binadamu. Wapo ameweza kuwakwaza. Kwa niaba yao nasema serikali naomba radhi sana. Naomba mjisikie amani, mjisikie huru, mjisikie kama nyinyi ni sehemu ya familia ya Nyololo Njapanda.
Yeye atakupa faraja, atakupa amani. Tuna uhakika na yeye Mungu wetu, tuna uhakika na yeye aliyeziumba mbingu na
Marehemu alipigana vita ya Kagera na vita ya ukombozi wa nchi za kusini mwa bara la Afrika. Katika michezo alikuwa mwanariadha na akishiriki mashindano mbalimbali ya riadha, pia alikuwa mchezaji wa soka. Ukizungumzia suala la ufundi, mzee alikuwa na kipaji cha ufundi seremala na ujenzi. Katika vipaji alikuwa na kipaji cha mpira wa miguu na riadha. Alipenda sana miziki ya kizamani ya aina ya twisti na boringo. Pumzika kwa amani mzee wetu.